Utapata Isaia 53 inatajwa, na nikaona ila baada ya kujadili na baadhi ya watu tumeona kwamba ni muhimu tuweze kuiangalia Isaia 53. Je, huyu anayezungumziwa pale au yale madai yanayopatikana katika Isaia 53 yanamuhusu Bwana Yesu na yanahusu msalaba? Kwa sababu mara nyingi ndugu zetu wanakuja na assumption ya kwamba chochote wanachokisema au chochote ambacho wanakiamini ni sawa hata kama haijaandikwa. Na jambo moja nafikiri toka tumeanza kuwa na mijadala hapa na masomo haya, kitu moja ambayo imekuwa a very common thing ni kwamba kwa ndugu zetu sio ajabu kupinga kile kilichoandikwa kwa kusudi ya kutetea imani yao, kana kwamba wao ndio wanaipatia Biblia imani, sio imani Biblia ndio inawapatia imani. Hata katika hii Isaia 53 kama tunavyoweza kuenda kuichambua leo, na nawakumbusha tu kwamba kwanza tunaifanya ufafanuzi.
Mahali popote mlipo, na wasalimu katika salamu za Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyinyi nyote mu heri wa afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na akatupatia tena nafasi nyingine kama leo. Tunamshukuru sana. Leo nataka kuweza kujibu majibu ambayo maswali ambayo yaliweza kutolewa na pasta ambaye anajulikana kama ex-pastor, yaani Ibrahim. Amekuwa mtu mwenye kupotosha maandiko sana na amekuwa kama Goliath wa wakati wetu. Maana tunajua ya kwamba tunaishi katika zama za mwisho, tunahitajika kuwa makini kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Waefeso 5 aya yake ni ya 17. Mungu anasema wala tusiwe wajinga, bali tuwe wenye hekima, tukijua ya kwamba zama hizi ni zama za uovu. Shetani yuko kazi na yuko kazi kabisa, anapotosha maandiko, maana anajua ya kwamba maandiko yanawatia watu nguvu na yanawaelekeza mahali ambapo wametoka na ni nini wanafaa wafanye na ni wapi wamefikia na ni wapi wanapoelekea. Sasa shetani amekuja kwa ajili ya kukoroga hayo maandiko kabisa, kutumia ndugu zetu Waislamu na hata baadhi ya Wakristo kupotosha maana halisia ya maandiko. Lakini leo tutaweza kufanya kitu ambayo inajulikana kama majibu kwa pasta ambaye kwa XP ambaye anajidai kuwa alikuwa pasta hapo mwanzoni. Sasa tutaweza kujibu andiko hili la Isaya 53. Niliweza kuona video yake na nikaweza kuidownload nikasikiliza madai yake na nikaona ni kupotosha tu, wala hakuna hoja ambayo ameweza kuweka hapo isipokuwa ni madai, na ameweza kukusanya pia mawazo ya wanadamu akaongeza pale. Lakini sisi Biblia inasema tutumie Biblia peke yake kwa ajili ya kuthibitisha neno la Mungu, hatufai kuongeza vitabu zingine za nje. Sasa nilimsikiliza yeye amekusanya vitabu vya Wayahudi na macommentaries za watu wanachuoni. Hiyo ni makosa kwanza kwa pasta, kwa ex-pastor. Hiyo ni makosa. Biblia inajitafsiri yenyewe. Tunaposoma kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wake wa 19, Mungu anasema hakuna mtu anayeweza kufasiri Biblia ama hakuna mtu anayeweza kufasiri kama apendavyo, bali yenyewe inajifasiri. Sasa andiko hilo ameweza kuikoroga sana, na hiyo ndiyo kazi ya Waislamu, kukata maandiko na kuongeza mawazo yao hivyo. Kwa hivyo tutaweza kumsikiliza, alafu baadaye tutakuwa wenye kujibu na kuweka mambo sawa. Karibu sana, hebu tumsikilize.
Amini Yesu kasulubiwa au Yesu kafa msalabani, jambo la kwanza atakuambia ni kwamba Isaia 53 imemtabiri Bwana Yesu kuja kufa na kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zao. Kwa hivyo kwa muktasari, kwanza nataka tupitie hiyo Isaia 53 inavyosema, kisha tukishapitia inavyosema, kwa hiyo tutapata kuna mtu anayezungumziwa hapa. Tukishapitia inavyosema, tuanze kuichambua jinsi ambavyo inavyoenda, alafu tutambue ni nani anayezungumziwa hapa, kwa sababu Wakristo mara nyingi Na kama kuna Mkristo hapa, ningependa sana asikize kwa makini, na kama unaweza hata kunukuu nukuu, na kama una mchungaji aliyesoma, sio mchungaji ambaye anajua maandiko mawili kisha akajidai muhubiri. Kama unaye nini, kuna mchungaji aliyesoma, basi mwambie kwamba tunaichambua Isaia 53 hapa, aweze akliki hiyo link, na kama anaamini ni Yesu aje atuthibitishie kwamba ni Yesu. Lakini kama navyofahamu na navyoweza kuleta kile nilichoweza kusoma na kuweza kuchambua katika kutafuta ukweli kuhusiana na aya hii, inabainika waziwazi kwamba si Yesu. Kwa hivyo kwanza naenda kuisoma hiyo Isaya 53, kisha baada ya kuisoma tunaenda kuichambua moyoni ya Biblia ambayo haijataja Yesu, lakini Wakristo wanalazimisha iwe Yesu. Isipokuwa tukiangalia sifa za mtu anayetajwa hapa katika Isaia 53 haziambatani hata kidogo na Bwana Yesu. Kwa mfano tunapoianza tunapata katika Isaia 53 tukianza mstari wa kwanza nasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo. Kwanza aya ya kwanza inaongea kuhusu nani aliyesadiki habari tuliyoileta. Kuna habari imeletwa, but ni kana kwamba ilikuwa imetiwa mashaka, na kisha walikuwa mwenye kuandika anauliza nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa hivyo kuanzia the first verse, huyu ambaye anakuja kutajwa hapa sio mtu mmoja kibinafsi, lakini taangalia na nitatoa ushahidi. Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Hizi ni sifa za huyu ambaye anakuja kuongelewa habari zake. Jambo la kwanza, ana umbo, does not have a form. Kwa hivyo hii inaongelea aidha ni sifa ya taifa au ni sifa ya jamii, lakini sio mtu, kwa sababu mtu lazima ako na umbo. Lakini hii ni sifa za taifa zinaongelewa hapa katika aya pili, na nitathibitisha.
Nafikiri ya kwamba umeweza kumsikiliza madai yake katika kitabu cha Isaya 53 aya yake ya kwanza. Umemsikiliza vile amesema. Kitu ya kwanza amesema yule mtu anayetabiriwa pale anasema sio Yesu kabisa, na anasema ni taifa. Alafu tena anasema kwa nini sio Yesu? Anasema ya kwamba huyo mtu ama hiyo verse linazungumzia mtu ambaye hana umbo. Sasa hebu tuliangalia hilo andiko alafu tuweze kulichambua kwa undani, maana kuna kuelewa maandiko na kuna kusoma kama maji na kuna kuelewa kwa undani. Sasa huyu pasta kazi yake ni kusoma kama maji na kuelewa kivyake, lakini hakusoma ili awache Mungu amfunulie aelewe ni nini. Hebu tusome hiyo andiko. Kwanza kabisa amesema ana umbo wala ana uzuri. Tutasoma tu hiyo andiko, wala tutasoma lingine, ni hapo hapo tu. Akinisikiliza basi huenda ataweza kufunguka macho kiasi. Tutasoma katika Isaya 53 aya yake ni ya kwanza. Kwanza tuelewe katika kitabu hiki Isaya ndiye anatoa unabii, na kama kuna nabii ambaye ametabiri kuhusiana na Yesu kwa sehemu kubwa ni Isaya. Isaya alitabiri mpaka binti atakayemzaa Yesu katika Isaya 7 yake ya 14. Isaya anatabiri, anasema bikira atachukua mimba. Vilevile akatabiri tena kuhusiana na maisha yake katika Isaya 9 mstari wake wa 6, akasema ya kwamba yeye ataitwa mwana wa aliye juu, naye ataitwa Mungu mkuu ama Mungu mwenye nguvu, tena ataitwa Baba wa amani. Kwa hivyo Isaya ameonyesha mambo ama mambo makubwa kuhusiana na historia ya Yesu, na ndio maana anatuambia hapa sasa katika hiyo Isaya 53 anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Kwa hivyo huyu ni Isaya anasema hii ujumbe ambayo tumeleta Ni nani anayesadiki ama ni nani atakayeamini? Kwa hivyo hiyo ni swali ya kwanza anauliza, maana ni habari ambazo sio haraka, si za kusadikika haraka ama sio za kuaminikika haraka. Ndio naona bado wewe XP na Waislamu wenzako bado hamjaamini, maana Isaya anauliza ni nani waliyesadiki habari tuliyoileta? Nyinyi hamjasadiki. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa kwanza ambao mnampinga Isaya. Ndio naona mpaka wa leo nampinga Isaya. Sasa Isaya anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele za Mungu kama mcha mororo na kama mzizi katika nchi ya nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Sasa XP alipofikia hapo akasema, unaona, huyo haiwezi kuwa mtu, maana mtu hana umbo. Lakini endelea na andiko, kuna lugha ya kiunabii. Manabii wako na lugha yao. Manabii walitumia mifano katika sehemu nyinginezo wanapoongea, hata Yesu mwenyewe. Sasa ukisikiliza ujumbe wa manabii nafaa kuwe makini na kuelewa words zao zenye walizozitumia katika kiunabii. Sasa anasema ya kwamba yeye hana umbo wala uzuri. Alafu laini ya pili inasema na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Sasa atakosaje umbo? Alafu tena Isaya anasema tena tutamuona, na wakati tumuonapo hatutamtamani, maana hana uzuri. Kwa hivyo huyu ni mtu, lakini kwa sababu hana uzuri, kwa sababu hana uzuri, basi hiyo uzuri ambayo hana katika watu wengine, hiyo ndio Isaya anasema ya kwamba hana umbo, hana umbo. Hiyo ndio maana ya Isaya anasema hana uzuri, ndio amekuelezea chini, hana uzuri. Kwa hivyo lazima uweze kuelewa hana uzuri. Tena tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Tena tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Na hiyo ni kweli, haya maneno yalitimia kwa wakati wa Yesu, wakati walipomshika. Hebu tusome kitabu cha Luka, cha Marko 15 aya yake ya 19, baada ya hao kumshika Yesu. Sasa sikiliza haya maneno, wale waliomtazama Yesu hawakuona uzuri kwake, bali walimdharau ama hawakuona uzuri ambayo ingefanya waweze kusherekea pamoja na yeye ama kuamini. Hawakuona uzuri katika Yesu. Aya, ni 15 Marko aya yake ya 19. Biblia inasema wakampiga mwanzi wa kichwa. Kwanza hao ni wale watu ambao hawaoni uzuri kwa Yesu, ambao Isaya alikuwa na watabiri, alikuwa anatabiri hao watu ambao hawakuona uzuri kwa Yesu, tena hawakumtamani. Kwa hivyo si ya kwamba ni Isaya anasema mimi Isaya nikimuona sikuona uzuri wowote wala sikuona umbo. Hapana, Isaya anatoa unabii na anazungumza kwa watu ambao hawataona uzuri kwa yule mtu ambaye anakuja, tena hawatamtamani. Sasa ndio hawa hawa katika kitabu cha Marko 15 aya yake ya 19 inasema, baada ya kumshika Yesu walimfunga kitambaa katika macho yake, kisha wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate. Umeona? Wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubisha. Kwa hivyo hili ni dharau ambalo liliweza kutendewa Yesu. Sasa Isaya alipoona lile dharau akasema ya kwamba hana uzuri. Hiyo ndio vitu ambayo Waislamu hamuelewi. Hebu tumsikilize tena. Nafikiri ya kwamba hilo limejibiwa. Kama bado atakuwa na shaka, basi mimi namngojea tena kwa next episode. Karibu sana, tunaendelea na uchambuzi wa Biblia, uchambuzi wa haya hii ya Isaya 53. Ni nani haswa aliyekusudiwa hapa? Sisi tunajua ya kwamba ni Yesu, na nitatoa ushahidi wote tena ndani ya maandiko. Kama vile Isaya 53 inapatikana ndani ya maandiko, majibu yake lazima yatoke ndani ya maandiko. Mimi sitatumia mawazo ya watu kama ex-pastor alivyofanya Na kutumia vitabu za wanachuoni wengineo. Hapana, mimi nita stay in the Bible. Karibu sana, tumsikilize tena.
Kisha alidharauliwa na kukataliwa na watu, na tunapata sababu kubwa. Hii ni aya 3. Sababu kubwa ya wale Mafarisayo kutaka kumuua Bwana Yesu ni kwa sababu aliaminiwa na watu. Kwa hivyo kuanzia verse 3 tayari inaanza kumtoa Yesu katika picha, anaanza kutoka katika picha. Huyu anayezungumziwa hapa ni yule aliyedharauliwa na kukataliwa na watu. Ukirudi katika the four Gospels, the main reason why the Pharisees wanted to kill Jesus was because people believed in him and then they were afraid. Wakawa na wasiwasi kwa sababu walikuwa katika chini ya utawala wa
Haya, tunaendelea. Umemsikiliza vizuri, amesema hawezi kuwa Yesu maana alidharauliwa na kukataliwa na watu katika Isaya 53 aya yake ni ya 3. Sasa ilipofikia hapo akasema Yesu aliweza kuaminiwa na watu. Tena anasema yule ambaye anakusudiwa hapa alikataliwa na watu. Kitu ya kwanza tunaamini ya kwamba Yesu alidharauliwa. Hebu kwanza nikutolee ushahidi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 aya yake ya 21 nasema hivi: wala hila haikuonekana kinywani mwake, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu alitukanwa, lakini hakurudisha tukano. Inamaanisha ya kwamba alidharauliwa kiasi kwamba akatusiwa. Sasa Isaya anasema naona hayo matusi yote na kutemewa mate na kejeli na kumdhalilisha. Basi Isaya anasema, anaikombaini yote, anasema alidharauliwa. Hiyo ni dharau, kutemewa mate ni dharau na kutukanwa bado ni dharau. Kwa hivyo Yesu alidharauliwa. Ndio nakwambia hili andiko linamlenga direct Yesu, maana yeye ndiye aliyedharauliwa. Ndio naona bado mwanafunzi wa Yesu anaendelea kusema ya kwamba yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye hahukumuye kwa haki. Kwa hivyo hilo ni andiko ama unabii ambao unathibitisha maneno ya Isaya. Kwa hivyo kuweka mtu mwingine hapo itakuwa unakosea na ex-pastor. Alafu tena ukasema amekataliwa na watu wote, kwa sababu Isaya alisema ya kwamba alidharauliwa na akakataliwa na watu. Wewe ukaongeza wote, ukataka andiko iseme ya kwamba wote, lakini andiko haijasema alikataliwa na wote. Hapana, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kumkataa Yesu na kuna wengine waliomwamini. Sasa Isaya aliona wale waliomkataa. Hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo 13. Mathayo 13 aya yake ni 53. Inasema hivi. Sasa nakusomea kwa wale ambao Isaya alionyeshwa waliomkataa. Inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu sio mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Miriamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maumbo yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Umeona? Kwa hivyo hao watu, na hii ni watu wa area yake sasa, wakashangaa, huyu si yule nduguye ni Simeoni, Yakobo na nini? Wakasema sio huyu walishangaa kabisa. Na baadaye wakasema amepata wapi hiyo elimu? Baadaye wakachukizwa, ina maana walimkataa kabisa, walichukizwa na kila alichokuwa anakisema. Sasa Isaya alionyeshwa hawa hawa hawa. Labda nikuongeza tena andiko lingine linalothibitisha hayo maandiko, lakini kabla tujaenda, Yesu anasema chini yake, anasema baada ya kuchukizwa, Yesu alijua hilo na akasema, Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani kwake mwenyewe. Yesu akatambua hivyo na akawaambia, kweli mimi nimekosa heshima kwenu. Na andiko la kuongezea hapo tutasoma Luka 4 aya yake ya 24. Inasema hivi, Luka 4 aya yake ni ya 24. Inasema, akasema, amini nawaambia ya kwamba Luka 4:24 nasema akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Sasa umeona naye Yesu vile anasema. Sasa tukisema ya kwamba Yesu alikataliwa na nchi yake yenyewe, ukiweka hapo nchi yote na wanafunzi wake walikuwa wanatoka mahali ambapo alikuwa Israeli, hapo pia utakuwa una make sense kweli? Na mnaamini ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi katika Qur'an, mnaamini ya kwamba alikuwa na wanafunzi. Hao wanafunzi walikuwa wanatoka nchi gani? Maana Yesu hapa anasema nabii akubaliwi wala apewe heshima katika nchi yake yenyewe, naye Isaya anasema ya kwamba atakataliwa na watu. Sasa katika Yesu anaposema katika nchi yake mwenyewe, kuna katika hiyo nchi watu waliomkubali na kuna wale waliomkataa. Sasa naye Isaya anaposema ya kwamba alikataliwa na watu, haimaanishi ya kwamba ni wote. Hapana, kuna wale waliomkubali na wale waliomkataa, ndio hawa sasa. Yesu anaendelea akubariki nabii. Hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Yesu anasema hivyo, maana alijua ya kwamba watamkataa. Akawaambia hakuna nabii anayekubalika katika nchi yake mwenyewe, maana kuna watu waliomkataa na kuna wale waliomkubali. Kwa hivyo usiweke hapo baada ya Isaya akisema ya kwamba alikataliwa na watu, weke hapo ati watu wote. Hapana. Sasa ukiweka hapo watu wote, pia mimi nitakuuliza swali. Yesu amesema pia yeye pia akubaliki katika nchi yake. Je, katika nchi yake kuna wale waliomkubali? Si tunapata wako. Kwa hivyo anaposema katika nchi yake anawakilisha wale ambao hawakumpenda. Alafu pia ukasema eti kwa sababu kenye kilifanya Yesu auliwe ni kwa sababu alipendwa na aliaminiwa na watu wote. Hiyo kwanza ni urongo XP. Umesema kwa sababu ya kuuawa kwa Yesu ni kwa sababu aliaminiwa na akapendwa na watu wote. Hiyo sio kweli. Hebu tusome kitabu ya 7 aya yake ani 8, kitabu cha Yohana aya yake ya 21, andiko ambalo mnalipenda, sijui ulikuwa umelisahau wapi. Kama ungelikumbuka ili andiko ungelisema hivyo, maana umesema yule alikataliwa na watu, ukasema Yesu aliuliwa. Umesema yule ambaye kwa Isaya 53:3 alikataliwa na watu, na unasema Yesu aliuliwa kwa sababu ya kupendwa na watu. Hiyo sio kweli. Yesu hakuuliwa kwa sababu ya umati wa watu wengi waliomwamini au waliompenda. Hapana. Bali nasema hivi katika 8 aya yake ya 21 kitabu cha Yohana Injili nasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka nanyi mtakufa. Yesu akasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka nanyi mtakufa, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, nami niendako nyinyi hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema mimi naondoka, mimi niendako nyinyi hamuwezi kuja? Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Kwa sababu hiyo msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hivyo kuna Wayahudi ambao hawakumwamini hao. Hao ndio sasa Isaya anatabiri juu yao. Anasema ya kwamba walimdharau na walimkataa na walimkataa. Sasa ndio hawa Yesu anawahakikishia kwa maneno yao, anawaambia hakika mmenikataa mimi ambaye niliye njia ya kweli na uzima, mtakufa katika dhambi zenu. Hata Waislamu pia wamemkataa Yesu katika maandiko, lakini wanamkubali katika midomo yao. Wanasema hey, tunamwamini ni nabii, lakini wamemkataa kabisa. Kwa hivyo wanamjua Yesu kama nabii. Kwa hivyo hakuna tofauti ya nyinyi Waislamu na Wayahudi, maana Mayahudi walikuwa wanajua Yesu kama ni nabii katika maandiko, lakini hawakumuelewa kama ni njia ya uzima na kumwamini katika maandiko. Ndivyo Waislamu wa leo walivyo, wanamjua Yesu kama nabii, lakini hawamwamini kama njia ya kweli na uzima. Sasa nyinyi ndio mko hapo pia, nyinyi mlimkataa Yesu kabisa kama Wayahudi. Kwa hivyo tuendelee kukusikiliza tena na madai yako mengine. Karibu sana tunapoendelea kuchunguza na kukaribisha sana Team Warning Voice of Last Days. Tunachunguza kitabu cha Isaya 53, madai ambayo yalitolewa na XP kwa.
Kwa ajili ya kupinga na kusema sio Yesu. Tunaendelea kuichunguza polepole na Mungu awabariki sana tunapoendelea. Tumsikilize.
Inasema alikuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi, lakini Yesu tukiangalia ni mara mbili tu amelia. Mara moja alilia kwa sababu ya kifo cha Lazaro, na mara ya pili alilia akiomba asife. Kwa hivyo hakuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi. Kisha alikuwa anajua sikitiko. There is no proof mahali popote katika Agano la Kale, Agano Jipya, kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa sikitiko. Kama kuna mtu wa sikitiko ambao tunajua aliyetajwa katika Biblia sana ni Nabii Ayubu, na hizo tutakuja kuangalia baadaye, kwa sababu pia Nabii Ayubu kwa mujibu wa vitabu vya Kiyahudi anahusishwa na aya hii au sura hii ya Isaia 53, na ndio maana nasema kama kuna ndugu zetu wa Kristo wanasema.
Haya, tunaendelea. Naona bado XP anaendelea kupinga, lakini Kenya anapinga hata bado ni kama yeye mwenyewe hajielewi. Tumefika katika 53 aya yake ni ya tatu, kitabu cha Isaya. Tutaisoma maana wamesikiliza madai yake katika kwa hii andiko la tatu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Sasa pia hii bado anayapeleka kwa mtu mwingine, amesema ya kwamba ni Ayubu kama ulivyomsikiliza, lakini hili andiko alizungumzii Ayubu kabisa, bali linasema ya kwamba mtu ajuae huzuni, mtu wa huzuni nyingi. Sasa lazima tutoe ushahidi. Je, Yesu alikuwa na huzuni nyingi? Tena alikuwa anajua masikitiko? Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kufanya na kuelewa katika maandiko, maana Isaya anatabiri habari za mtu ambaye habari hizi zote zenye za hii andiko zitampata yule mtu, lakini naona wewe XP unasukuma kwa Ayubu, lakini wacha nikupe habari tu ya kwamba Ayubu na Isaya, Ayubu ni mkubwa kuliko Isaya kama hauna habari. Sasa tutaangalia katika kitabu kimoja tuone ili andiko la mtu wa huzuni linaanguka kwa nani? Mtu wa huzuni. Tutasoma kitabu cha Mathayo 26 yake ya 37 inasema hivi. Mathayo 26 aya yake ya 37 inasema Yesu akamchukua Petero na wale wanafunzi wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Isaya alipoona hii situation akasema ni mtu mwenye huzuni nyingi. Kwa hivyo Isaya aliona kila tukio la Yesu, alionyeshwa na Mungu alipoona hapa, maana hapa sasa ni kitu kinatendeka sasa na kinatimiza unabii ambao ulikuwa umenenwa na Isaya. Alipowachukua wanafunzi wake akahuzunika na akasononeka na akasononeka sana. Ndipo akawaambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Sasa nataka ushahidi mwingine tena gani? Ili andiko uruke juu, uende kando, uanguke chini, hilo andiko linamkusudia Yesu. Isaya alionyeshwa Yesu. Kwa hivyo yale yote yenye kwa hiyo andiko tunayapata yametimizwa kwa Yesu. Vile vile ukasema ya kwamba andiko hilo lilikuwa linasema ya kwamba mtu ajuaye sikitiko, katika aya yake ni ya tatu inasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, mtu ajuaye sikitiko, yani the man of sorrows, mtu wa huruma. Acha tuangalie pia ili pia alafu tuweze kupiga hatua katika hiyo hiyo Mathayo 14 aya yake ni ya 13, tuone kama Yesu anaweza kuwa mtu wa sikitiko, anaweza kuwa the man of sorrow ambaye Isaya alitabiria, ama ataweza kuwa mtu mwingine. Katika Matthew 14 verse 13 inasema hivi: naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani, na mkutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkubwa, akawahurumia, yaani akawasikitikia kwa Kiswahili sanifu, akawasikitikia, akawaponya wagonjwa. Kwa hivyo Ili andiko la sikitiko linamwenda bado kwa Yesu, wala si kwa Ayubu. Labda pia nikiongezee tena Mathayo 20, Luka 23 ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa sikitiko na tena alikuwa anajua kuhold sikitiko lake. Hebu tusome 23 yake 27 inasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua vifua na kuomboleza. Hii ni wakati ambapo Yesu ameshikwa na kikosi cha Roman Empire, wakati wanampeleka katika kwa ikulu ya Pilato na Herode, wakaanza kulia wale wanawake waliompenda wakaanza kulia, lakini Yesu akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa hivyo Yesu alijua sikitiko yake na akaielewa mateso ambayo atayapitia, sikitiko yake, na ni mtu ambaye anajua kushikilia huzuni wake. Kaambia watu, hapana, msinihuzunikie, msinihuzunikie mimi, msinisikitikie mimi, bali sikitikia watoto wenu na vizazi vyenu. Kwa hivyo hilo andiko la Isaya ambapo anasema ya kwamba mtu ajuaye sikitiko ni Yesu peke yake, wala aliendi kwa mwingine. Tunaendelea mpenzi msikilizaji, tumsikilize tena XP alafu pia tunarudi.
Ambaye watu mficha nyuso zao. Hakuna mahali popote watu walificha nyuso zao kutoka kwa Yesu. Hakuna mahali watu walijificha Yesu. Tunamwona mpaka Zakayo anapanda juu ya mti kwa sababu anataka kumwona Bwana Yesu. Kwa hivyo zile sifa za wakati Yesu yuko duniani na hizi sifa za huyu mtu tunaipata katika Isaya 53, every step, every single line that we read in this scripture contradicts the life of Jesus here on earth. Sasa sijui.
Hayo, umesikiliza mambo tena, umesikia vile anasema katika Isaya yake ya 53 mstari wake bado tuko kwa watatu, bado hatujasonga, tuko hapo tu, bado tuko hapo. Tumemaliza kuangalia huzuni nyingi. Sasa kuna kizaazaa tena hapo ambapo inasema ya kwamba na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Sasa wakati aliposikia ambapo inasema ya kwamba ni kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, akasema hakuna mahali ambapo Yesu aliweza kufichwa ama watu waliweza kuficha nyuso zao kwa sababu ya Yesu. Lakini nikawa nimemwambia ya kwamba Biblia kuna lugha ya Biblia na kuielewa inabidi ukuwe na Roho Mtakatifu. Sasa yeye hawezi akaelewa tu hivi hivi, hapana, lazima aweze kuwa mtu mwenye kufunuliwa na Mwenyezi Mungu. Biblia inaposema ya kwamba kumficha mtu ambaye ameficha watu ambao wamficha uso wake, inamaanisha nini? Hebu kwanza tuangalie uso. Kumficha mtu uso inamaanisha nini? Hebu acha tuangalie kwanza kitabu cha Zaburi 143 aya yake 143 aya yake ni ya 6, inasema, acha tuulize Daudi, maana tunatafuta majibu ya kujibu kitabu cha Isaya. Nasema hivi: na kunyoshea mkono wangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Bwana, e Bwana, unijibu hima, roho yangu inalegea, usinifiche uso wako. Sasa hapa pia Daudi anamuomba Mungu asimfiche uso wake. Sasa ina maana ya kwamba hizo siku zingine Daudi alikuwa anaona Mungu uso kwa uso. Maana hiki kipindi anasema usinifiche uso wako. Hapo nyuma kabla hajatoa hii maneno alikuwa anamuona uso wake. Kwa hivyo uso inamaanisha ya kwamba upendo wa Mungu usiondoke kwao, ama inamaanisha ya kwamba Mungu asiweze kuwaacha, yaani inamaanisha ni upendo. Usinifiche uso wako, nisifanane na hao washukao shimoni. Na kule kwa Isaya wanakataa kumtazama uso, ina maana wanakataa mafundisho yake, wanakataa kweli yake. Na tuliona katika 8 ya yake ya 21 kitabu cha Yohana Injili. Walikataa kumsikiliza Yesu, akasema ya kwamba mtakufa. Kwa hivyo andiko hilo Isaya aliwaona hawa ambao wanakataa kuangalia uso wa Yesu, uso ama kusikiliza maneno yake. Hilo pia, ama acha nikuongezee pia nyingine, 27 Zaburi aya yake ni ya 7 inasema hivi: E Bwana, usikie kwa sauti yangu kuu ninalilia, unihifadhi, unijibu. Uliyasema hayo, nitafute uso wangu. Kwa hivyo hata kumbe Daudi alimwambia, Mungu alimwambia Daudi atafute uso wake. Sasa kutafuta uso wa Bwana si ya kwamba utauona life life, bali ni kutafuta maandiko yake, jinsi alivyosema katika maandiko yake. Ukiifata yale ambayo ameyasema katika maandiko yake, ni kama kuona uso wa Bwana na kama kuukubali uso wa Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Lakini wewe XP unataka watu wamfiche uso Yesu ndio sasa useme basi andiko limetimia. Hapana, Biblia haifundishi hivyo, na wala ukitafsiri hivyo utakuwa unapoteza wengi, na tuko hapa kwa ajili ya kulainisha mambo ambayo umeweza kuiharibu. Hebu tumsikilize tena katika continuous yetu ya hii mafundisho ya Isaya 53 verse 1 kuendelea. Karibu.
Hiyo aya tatu, aya ya 4 tunaambiwa kwamba alidharauliwa. Hiyo ni aya 3. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hii tayari nishasema na inajulikana kwamba Yesu alitaka kuuawa kwa sababu alikuwa na wafuasi wengi na watu walikuwa wakimfuata popote alipoenda, watu walikuwa wakimfuata. Lakini huyu anayetajwa katika Isaia 53 alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Na tunaona mpaka leo Yesu hajadharauliwa. Na ukiangalia katika karibu dini zote zina sehemu ambazo zimempatia Yesu. Ya, hii Isaia, hii andiko kwamba amedharauliwa katika Isaia, hakuna mtu anadharau mtu alafu akamfanya huyo mtu kuwa Mungu. Sio dharau hiyo. Hiyo kwa Wakristo wamezidisha heshima. Alafu tunapoendelea aya ya 4 nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Sasa hapa hii verse 4 is where the misconception begins. Hapa ndio inaanza kuletwa kasumba au madai ya kudai kwamba hii ndio utabiri wa kusema Yesu kafa msalabani. Hapa ndio inaanzia katika aya ya 4 na haiwezi enda zaidi ya aya ya 6. Katika aya ya 4 nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bado katika hiyo verse 4, hiyo ya kwanza nasema amechukua masikitiko yetu. Bado tunaona kwamba they are still having sorrows. Amejitwika huzuni yetu, haimaanishi huzuni ilienda, na kisha wakadhania kwamba amepigwa na Mungu. Hakuna Mkristo hata mmoja anaweza kuclaim kwamba Yesu alikuwa amepigwa na Mungu. That will be a nini? Hakuna mwenye anasema amepigwa na Mungu. Na kisha katika aya ya sura ya nini, aya ya 5, na hii ndio ina proof beyond reasonable doubt that this is just Jesus. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hii sehemu ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Juzi tu duniani hapa tumekuwa na janga la corona, na tuliona ni jinsi gani makanisa yalifungwa, watu wakawa wanaabudu kutoka nyumbani. Yet this verse is there. Na hapa wanasema kwamba hii aya inamkusudia Yesu. Sasa kama inamkusudia Yesu, inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. I think hii ndio ilikuwa the right time. Kama Isaia 53 ilikuwa inamuhusu Yesu, hii ndio ilikuwa wakati mwafaka wa kuweza kuthibitisha kwamba Yesu alipigwa kwa ajili ya wao kupona. Wao walioamini, wanaoamini kwamba Yesu kasulubiwa, hawakuwa wanafaa kupigwa na janga la corona. Tungewachiwa sisi tunaosema Yesu hakufa, na tunaona kwamba hata mataifa yetu, tunaona kwamba sisi misikitini tuliendelea kuenda tu, isipokuwa ni serikali ilikuwa inatukataza kuenda mahali mbalimbali, lakini kama ndugu zetu Tanzania waliendelea kuenda misikitini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tukusikia watu kwamba waliambukizana majanga ya corona wakiwa misikitini. Ila kama hapa Kenya tunajua kwamba watu walifungiwa miezi kadhaa, hawakuweza kuenda kanisani, na hata bila ya kufungiwa walivaa mask, na aya inasema kwa kupigwa kwake wamepona. Sasa sijui uponyaji huo ulikuwa umeenda wapi ambao unakusudiwa kama huyu angekuwa ni Yesu. Apart from that, kama huyu angekuwa ni Yesu, kwa nini Tuwe na mahospitali ambazo zimetengezwa au zimejengwa na makanisa. Kwa hivyo for Christianity don't want us to live a practical life. Mnataka tuishi a spiritual life which you don't live yourselves. Kwa kusema kwamba mmepona na mnatujengea hospitali, posta za crusade tuwekewe kwamba tuwapeleke wagonjwa wataombewa, na hiyo kanisa inayoitisha wagonjwa kwa crusade, hiyo kanisa iko na hospitali imejenga. Sianze na wale wagonjwa wake kule kwa kanisa yake, ile wagonjwa ambao wamewajengea nini hospitali, kanisa imewajengea hospitali, ianze na hao wagonjwa, alafu kisha tunarudi tunauliza katika hii aya, katika Isaia 53:5, kama kwa mapigo ya Yesu mulipona, why build hospitals? Why? Na mulipona. If you believe Jesus died on the cross, I don't expect you to have malaria. Kama hii ndio aya inalenga kwamba Yesu kafa msalabani, basi haufai kuwa na homa, haifai kuwa mgonjwa, kwa sababu kwa kupigwa kwake mumepona. Alafu
Haya, umesikia tena kizaazaa anasema ya kwamba katika Isaya 53 aya yake ya 4 inasema hivi mstari wake wa 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichibuliwa kwa maovu yetu, adabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa hii ya mwisho, kipengele ya mwisho ndio amekwamia hapo sana, ambapo imesema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sijaona akiguzia amechukua makosa yetu kwa kujeruhiwa kwake wala kwa kuchibuliwa kwake, sijaona akiguzia hapo, lakini amezingatia sana hapa mahali ambapo kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na vile vile tena akachanganyikiwa akakosa kuelewa ni kupona kwa njia gani. Yeye akaingiza mambo yake ya kimwili hapo. Usisome Biblia kimsikiti msikiti. Biblia inaposema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, haimaanishi ya kwamba ni kupona kwa magonjwa ya hospitali, my friend, hapana. Tumepona umauti wa pili, maana baada ya dhambi kuingia ulimwenguni tulihesabiwa kuwa wakosaji na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo tulikuwa tunafaa kufa wote katika na tusiwe na tumaini tena Yesu anaporudi ama mwisho wa dunia utakapofika. Lakini kwa sababu ya Yesu alipokuja tukapona ule umauti. Sasa tunapona ule umauti na tunapata uzima wa milele, yaani kupata urithi sawasawa na ahadi za Ibrahimu. Tunasoma kitabu cha Warumi 3 aya yake ya 23 inasema hivi, ushahidi hiyo. Kwa sababu wote walifanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema ya njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tumehesabiwa haki bure kwa njia ama kwa neema ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Ndio naona nabii anaona anasema kupitia huyo mtu amechukua masikitiko yetu na amechukua dhambi zetu. Ndio maana ukisoma mstari wake wa 25 hapa inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Tena amewekwa awe upatanisho katika maswala ya imani, kwa njia ya imani, sio kwa njia ya magonjwa ya hospitali ya kimwili, si kwa njia ya kimwili. Ni anawapatanisha watu kuwarejesha katika imani ya kweli. Wachana na magonjwa na wachana kutafsiri Biblia unaweka kimwili hapo na magonjwa. Hiyo Biblia itafsiriwi hivyo. Kwa hivyo Yesu alitupatanisha sisi kwa njia ya imani ili tuweze kurithi uzima wa milele. Alafu pia kwa hiyo andiko inasema ya kwamba kwa kuchibuliwa na kujeruhiwa kwake sisi tumepona. Tunaamini ya kwamba Yesu aliweza kujeruhiwa na kuchibuliwa katika mateso aliyoyapata ili sisi tuweze kupona. Hebu tumsikilize tena.
Ukikuja kwa verse 6 inasema, inakuja sasa ina contradict everything ambayo ilikuwa kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Inasema sisi sote kama kondoo tumepotea, na ni kweli, na ndio maana unasikia watu wanajiita kondoo. Sio kwamba natumia lugha hiyo tu hapa, na ni vitu ambavyo ziko practical ili tuweze kuelewa, ili tuweze
Sisi tumekuwa kama kondoo waliopotea.
Alafu hapa akaingiza madai akasema Wakristo ndio kondoo, na ndio akasema yenyewe kuna watu wanaoitwa kondoo. Acha nikupe andiko. Mungu anatufananisha na kondoo, hata wewe. Sasa wewe ukikataa, basi utaingia kwa kategoria ya mbuzi, na nitakuonyesha sasa hivi. Maandiko yanasema aje katika Zaburi 100 yake ya 3 inasema, hawa ni manabii, si ya kwamba Isaya alikurupuka tu ama alikosea ama watu waliandika. Hapana. Daudi za nabii ambaye mnamkubali aliyeandika Zaburi anasema hivi: jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyeumba, ndiye aliyetuumba na sisi, na ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hivyo manabii wanakubaliana na Isaya, wanasema binadamu yeyote ni kondoo ya Mungu. Sasa shida iko, kondoo inamtii bwana wake, lakini mbuzi haiwezi kumtii bwana wake. Ndio unaona hata Yesu alisema hivi katika Mathayo 25, tutasoma 25 aya yake ya 31, nasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wake pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Umeona, Yesu pia ametaja kondoo na mbuzi, na hivyo ndio itafanyika siku ya mwisho atakapoketi katika kiti chake cha hukumu. Ndio maana nakwambia ni vizuri uweze kuingia kwa kondoo ili upate uzima wa milele. Lakini ukiwa kwa mbuzi, wacha tuone andiko inaendelea kusema aje. Maana Yesu atawachagua kisha na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kiume. Kwa hivyo kondoo zitakuwa katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Sasa wewe kama utapinga ya kwamba wewe sio kondoo, basi wewe ni mbuzi, hata ukikataa saa hii, lakini mbinguni Mungu anakujua, Yesu anakujua wewe ni mbuzi. Siku atakapokuja utaenda katika mkono wa kushoto, maana kondoo zote zinaenda mkono wa kuume. Kwa hivyo usifikirie ya kwamba neno hilo lilikuwa linamaanisha kondoo ambaye nalia ama mnachunga mee. Hapana, kondoo wanawakilisha watu wa Mungu waliokubali kufananishwa na mwana kondoo aliyechukua dhambi zao kule msalabani. Kwa hivyo nafikiri hiyo umeelewa, na kama hujaelewa tutapatana tena baadaye. Hebu tumsikilize tena.